Karunde, unajua tunamchekea huyu dogo anatupotezea muda. Tuchukue flash kibabe.
Shemtoi, uvumilivu umetushinda kwa kweli. Nimekwambia tumekuja na timu ipo nje hapo. Kwa hiyo leo utaitoa hiyo flash kibabe. Utaitoa hiyo flash kwa makwenzi. Wajoro, ingieni ndani.
Oya nyie wajoro. Unatoa macho. Wewe si unajifanya mtukutu. Unataka kutoa flash kwa makwenzi. Ngoja sasa tuite wajoro waingie hapa ndani tukonyeshe cha mtemakuni. Mimi nimekwambia hatuko wawili tu peke yetu. Usione tuko wawili. Tumekuja kikosi. Tuko na takataka kibao hapo nje. Zinasubiri tu ruhusa yetu.
Ha, kumbe mmekuja na wanangu Wajoro. Oya Wajoro! Mimi na Wajoro familia moja kabisa. Waiteni washikaji waingie hapa ndani. Oya Wajoro, karibuni ndani wajomba. Hivi wewe Shemtoi, kwa nini unajiamini sana? Unajua kuna mazingira ya kujiamini, alafu kuna mazingira mengine sio ya kujiamini. Unajua tumekuja hapa sisi tumejipanga na tuna hasira kweli kweli, kwa sababu tayari ushatuharibia kazi zetu, ushatuharibia ratiba zetu. Leo hii tunakwambia tupe flash tuondoke, na tumekuja na watu wa hatari sana. Tukiwaruhusu waingie hapa ndani watakubonda ufe. Tupe flash tuondoke. Asha nyie si mmesema mmekuja na Wajoro?
Wajoro wapo.
Waiteni waingie hapa ndani kwanza, nina mchongo nao. Wajoro hawajafuata michongo hapa we Shemtoi. Tumekuja nao kwa sababu ya kukushikisha adabu pale ambako utakuwa unagoma kutupa flash. Sasa wewe jifanye Wajoro washikaji zako sijui unawajua, hawajui mtu. Tumekuja nao kwa kazi moja tu, tunataka flash. Nikiwaruhusu waingie hapa ndani ni ponda ponda, hawaulizi. Wajoro mimi washikaji zangu kwanza wananijua, mimi mwenyewe nilikuwa mjoro kipindi hicho. Niliacha ujoro tu baada ya kwenda gerezani. Lakini mimi na Wajoro ni hapa kingi tu kingi. Kwa hiyo mimi siogopi chochote. Kama mnabisha, waambieni Wajoro waingie hapa ndani.
Huyu dogo anajiamini nini kwani? Yaani mimi hata sielewi ni kitu gani kinamfanya ajiamini kiasi hichi. Eti Karunde? Huyu dogo anajiamini kitu gani? Sisi tumekuja na wajoro hapa na tumewalipa fedha kwa sababu ya kuja kufanya kazi moja tu, kwamba dogo, kama utaleta mgomo, hutaki kutupa flash tuondoke, tutawaruhusu waingie ndani wakuponde humo ufie mbali. Sasa sisi, wewe jifanye unawajua wajoro sijui washikaji zako, sisi tutawaruhusu waingie humo ndani sasa hivi hapa, tuone kama kuna ushikaji.
Waruhusuni waingie. Mimi Wajoro sio washikaji zangu wala nini. Sema tu naishi kama mnanidanganya ni hakuna cha Wajoro wala nini. Waruhusuni waingie. Mimi niko tayari kubondwa bondwa, wabonde tu. Kwani nini bana? Waruhusu waingie. Aha, kumbe wewe mawazo yako unahisi kama sisi tunakudanganya. Sasa kwa taarifa yako, sisi tumekuja na Wajoro. Wapo hapo nje. Wanasubiri tu amri yetu waingie hapa ndani. Ngoja usikie. Wajoro!
Oi, oi.
Mpo hampo?
Tupo, tupo.
Ni waruhusu muingie ndani mpige mtu.
Turuhusu tuwashe moto.
Umesikia? Ni waruhusu waingie.
Kanatoa macho. Alafu wewe umesema kwamba wanakujua. Eti Wajoro?
Oya.
Mnamjua Shemtoi?
Hatumjui.
Umeona, hawakujui. Hawakujui hata kidogo. Usihatarishe maisha yako Shemtoi. Kwa nini unahatarisha maisha yako kiasi hicho? Tupe flash si tuondoke. Usitafute maneno mengine. Tunamjua baba yako ni mkali, lakini si tunaweza kukupoteza kwa sababu unatupotezea muda.
Usibinuke binuke sasa kama umevimbiwa Shemtoi. Tupe jibu. Unatupa flash tuondoke au tuite Wajoro waingie humu ndani mmalizane? Iteni Wajoro waingie humu ndani tumalizane. Msite Wajoro, mimi hapa ninawapa flash muondoke. Kazini ya kukaliki shoga yangu. Kila ninayekutana naye, Bikachala sijui nimekuona Telegram, nimeona video yako imeandikwa sijui tazama Bikachala askari magereza anavyotufuliwa kizazi na Batazali. Yaani ni aibu mtupu, aibu mimi sijapata kuona. Kwa nini Batazali ameamua kutuzalilisha kiasi hiki jamani? Yaani utu wetu umepotea kabisa. Ni fedheha kwa kweli, ni aibu mtupu. Mimi nimekuja kupokea meseji usiku ya Sam baada ya kutoka kwenye ukumbi wa harusi nikiwa na hasira, na kuja kuiona meseji ya Sam kanitumia. Nafungua meseji naisoma, anasema kwamba Mungu ni mwema, ameniepusha na mengi. Nilitaka kuoa mwanamke star wa movie za kikubwa. Nikasema movie gani tena? Mara akaituma ile video. Mama wewe, nilistuka na roho ilikuwa inanienda mbio kama sio mimi yule. Mi mwenzako natamani nijifungie ndani wiki nzima nisiende kazini, maana nikienda kazini kila ninayekutana naye naona kama niko uchi, ananiona utupu. Yaani nakuwa nina wasiwasi, hata kama mtu hajaona naona kama kaniona tu nilivyokuwa na mehenyura kiuno huko Telegram. Mimi napata shida mwenzako, hata sijui nifanye nini.
Sio wewe tu Bi Kachala, hadi mimi mwenzako leo kwa kweli nimeshindwa kufanya kazi, nimeshindwa kuhudumia wagonjwa kabisa. Nimeomba ruhusa niondoke kwa sababu si wagonjwa, si madaktari wenzangu. Kila anayekutana na mimi ananiangalia usoni, hanimalizi. Yaani nahisi wote walishaziona zile video jamani. Nadhalilika mimi mwenzenu, sijui nifanye nini. Sasa Dr. Martha, mimi sioni kama kuna maana tena ya kuendelea kulalamika. Tutalalamika hadi lini? Hapa cha msingi ni kuuzima huu udhalilishaji haraka iwezekanavyo, kwa sababu video zinaendelea kusambaa, watu wengi wanaziona, tunadhalilika sisi. Hapa mimi ninavyoona, tumtafute mtu ambaye ameposti, kwa sababu najua Batazali hawezi kuposti zile video Telegram. Kuna mtu tu atakuwa ameposti, kama sio Afande Mwantumu basi Afande Mwantumu anamjua. Sasa hapa tumsubate Afande Mwantumu kila kona, kila chocho, atuambie ni nani aliyeposti, na kama yeye ndo kaposti afute mara moja. Ehe, hapo umenena Bi Kachala. Cha msingi hapa ni kupunguza usambaaji wa hizi video. Kama tutapunguza usambaaji wa hizi video, naamini kwamba aibu yetu itakuwa ni ya muda mfupi tu. Kauli mbiu yetu itakuwa aliyeposti video zetu chafu Telegram lazima azifute.
Nyie master wa movie za wakubwa.
Nani huyo?
Mimi huku naona kwenye 1 na 2 mnashauriana hapo. Mnataka mkashuti nyingine nini?
We fala nini wewe?
We kaka, tuheshimiane.
Master wa movie za wakubwa hao.
Bibi yako.
Bibi yako.
Ko. Nilijua tu. Vipi we kiparangoto? Mbona umewahi kurudi? Wenzako wako wapi? Vita nimemaliza mimi mkulu. Chimbo ambalo Shemtoi amejificha nimewaonyesha mimi mkulu, halina kipengele chochote. Labda kipengele waende nacho wao mkulu. Mimi nimewaonyesha sehemu alipo Shemtoi, nikawaambia madogwe, nendeni mkachukue flash pale. Mimi niacheni niondoke kidogo nirudi Kiringeni kwa sababu kuna kipolo changu cha makande nimekiacha huku, nataka nile makande. Wewe bwana ngala yako. Wewe unawaza kula eh? Unawaza kula tu kichwani mwako. Mimi nimewaambia hivi, msirudi hapa Kilingeni hadi muhakikishe flash mmeipata. Wewe unaniambia eti umewaonyesha chimbo wenzako halina kipengele chochote mkulu. Labda kipengele waende nacho wao. Wewe ndo una kipengele. Nenda rudi. Uya. Ita haraka. Uje hapa uniambie kwamba flash imepatikana, sio kuniambia kwamba umewaonyesha chimbo. Chimbo la nini? Usika. Sasa mimi nirudi tena kule nikafanya nini mkulu wakati nimekwambia kazi ishaisha? Eh? Vita imeisha kwa sababu nimewapeleka ambako Shemtoi yuko na wamechukua timu kubwa ya Wajolo, wamezingira jengo zima. Kwa hiyo pale Shemtoi hatoki na lazima atoe ile flash kivyovyote vile. Mimi naamini flash wataipata. Mimi hapa nataka makande nile, mimi nina njaa. Hebu achana na maswala ya njaa kwanza bwana Kitundu wewe. Usikulonga ufila uoleka, nyamaza kabisa. Kama wamemaliza vita, sasa kwa nini wanakawia kufika hapa Kilingeni? Kwa nini hawarudi? Vita haijaisha, mimi siamini. Wewe umetoroka vita eh? Vita imeisha bwana mkulu. Hao watakuwa na mambo yao mengine bwana, wanachelewa huko bwana. Mimi naamini vita imeisha na flash wameshaipata. Kama unabisha tuwafate huko huko kauni, lakini mimi nipe kwanza makande nile nishibe, njaa inaniuma. Njaa inaniuma mkulu. Sasa kama vita imeisha na flash wameipata, wanafanya nini huko? Mbona Karunde ana mazoea mabaya sana na bwana Bata. Asije akawa anatafuna kiboga mimi. Hebu wewe kula makande, kula hicho kipolo tuondoke. Usinitolee macho basi nawe. Diazi mfule hizo kite, kula hayo makande tuondoke, tuwafate huko huko.
Hodi hapa. Hebu ngoja kwanza Martha, nisikilize we binti. Kwanza lazima ugundue kwamba hapa tumekuja kwa shari. Tumekuja kwa shari kama mbwai mbwai, tumekuja kivita kabisa. Kwa hiyo chochote kitakachotokea hapa na kiwe, yaani ni varangati kwenda mbele. Lazima tuhakikishe tunajua ni nani aliyeposti zile video mtandaoni na video lazima zifutwe. Haya, gonga mlango.
Hodi huku ndani, fungueni.
Akoza mtu dielwa. Gonga mlango kabisa.
Fungueni mlango.
Mkuu, umehakikisha vizuri flash ndio yenyewe?
Ya, nikiangalia naona ndio yenyewe, flash ndio ile ile.
Aha, safi. Sasa mkuu, mimi sioni kama kuna muda wa kupoteza tena. Tuchukue hii flash, tumpelekee baba mjomba Nchumali abaki nayo, alafu sisi turudi tena tumchukue Shemtoi, tumkwide afute zile video alizoposti Telegram.
Okay, ni wazo zuri sana Karunde. Tufanye hivyo. Twende tupeleke hii flash kwa baba yako, alafu turudi haraka tukamfuate tena Shemtoi, tumkwide afute zile video Telegram, kwa sababu video zikisambaa zile itakuwa ni so lingine tena, aibu. Ni aibu kubwa kwetu.
Sawa mkuu.
Mkulu amekuja. Karibu sana Mkulu. Nimeamua kuwafuata huku huku kwa sababu naona masaa na muda unakwenda hamrudi tu. Sasa nikawa nafikiria wanafanya nini hawa? Kumbe mnajadiliana vipi? Kuna issue?
Baba, flash tumeipata, ndo tulikuwa tunapanga kukuletea hivyo.
Safi sana. Lakini je, video zimo?
Video zimo mzee wetu.
Zimo.
Mmehakikisha video zimo?
Zimo baba.
Flash ndio hii zimo.
Hapana. Hebu hakikisha bwana. Sawa, ngoja nihakikishe mzee wangu, lakini naamini video zimo kwa sababu flash ndo yenyewe. Flash ndo hii kabisa. Ngoja nicheke. Mbona singeli tupu? Nilijua tu hata siku moja Shemtoe hajawahi kuwaacha watu salama. Kashawafinula huyo.